Ukraine imeamuru uhamishaji wa watu katika mji wa Pokrovsk uliopo katika mkoa wa Donetsk wakati vikosi vya Urusi vikikaribia eneo hilo. Katika taarifa kupitia Telegram, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo amesema ni muhimu wakazi wasichelewe kuondoka, kwani wanajeshi wa Urusi wanakaribia haraka kwenye viunga vya Pokrovsk. Mji huo ulikuwa kitovu cha mapigano makali zaidi kati ya vikosi vya Ukraine na Urusi Alhamisi hii, kulingana na mkuu wa wafanyakazi wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Katika taarifa aliyoitoa kupitia mtandao wa kijamii wa X, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mji huo ulikuwa eneo muhimu kwa vikosi vya ulinzi na ulikuwa moja ya maeneo kadhaa yanayokabiliwa na mashambulizi makali zaidi ya Urusi. Nayo mashambulizi ya Urusi katika eneo la mashariki la Donetsk nchini Ukraine yamewaua raia watatu na kuwajeruhi wengine watano katika saa 24 zilizopita, shirika la habari la Reuters limeripoti likimnukuu mkuu wa eneo hilo. Wizara ya ulinzi ya Urusi pia inadai vikosi vyake vimemiliki kijiji cha Serhiivka, kijiji kilichopo katika eneo hilo, kulingana na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS. Katika habari nyingine, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilizuia shambulio la daraja la Crimea usiku wa jana kwa makombora 12 yaliyotengenezwa na Marekani, wizara ya ulinzi imesema katika taarifa yake kupitia Telegram. Makombora hayo yanasemekana yalikuwa yanalenga daraja hilo maarufu lililojengwa kwa amri ya Rais Putin baada ya Urusi kuinyakua Peninsula Crimea mwaka 2014. Shambulio hilo lilihusisha makombora 12 ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani, kulingana na wizara ya ulinzi ya Urusi ambayo inasema makombora yote yaliharibiwa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.